Ninawezaje sasa kujiona kupitia Yesu Kristo? Inapaswa kila mara neno la Mungu lililofunuliwa ndani yangu linifanye mimi nikae katika ile nafasi yangu Kristo aliyoniweka. Mfano, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 inasema yeye ambaye hakuwa na dhambi alifanywa kuwa dhambi ili yeyote atakayemwamini awe mbali na nini? Na dhambi. Kwa hiyo mimi napaswa nijione kupitia Yesu Kristo ni mtu asiyekuwa na nani? Asiyekuwa na nini? Na dhambi. Sipasi kuendelea kuwa na hatia. Nini maana ya dhambi? Dhambi ni kuwa mbali na Mungu, kutengwa, kufarakanishwa na Mungu. Dhambi sio kula tunda lile ambalo ulipewa na nyoka. By the way, Mungu ashawaruhusu. Nendeni mkazae mkaongezeke. Dhambi ni kuto kusikia na kuto kutii chanzo cha sauti ya Mungu na kutii sauti ya wenyewe. Walifarakanishwa na Mungu. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Lini Yesu Kristo ambaye hana dhambi, yeye aliyetii mpaka mauti, lini alifanya dhambi? Ni ile siku ambayo Baba alimwacha mwana akalia, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Ndio siku ambayo Yesu Kristo, yeye asiyekuwa na hatia na dhambi, alifanywa kuwa mwenye dhambi, maana Baba alimwacha, kama vile Adamu na Hawa walivyotolewa katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Edeni, Baba aliwaacha. Ndiyo maana ya dhambi. Kwa hiyo nikijiangalia mimi na kujitathmini katika Yesu Kristo, ninajiona ni mtu asiyekuwa na nini? Na hatia. Sipasi kuhukumiwa na chochote kile, kwa maana Kristo alifanya kuwa dhambi, mimi niko mbali na dhambi. Yeye alifanyia kuwa laana ili mimi naye amini niwe mbali na nini? Na laana. Kuna Wakristo wengi leo katika makanisa bado tu wanaendelea kufanya maombi ya kushughulika na laana za shangazi na mababu na mabibi. Utaacha kuomba aina ya maombi ya design kama hiyo siku utakapojua kwamba Kristo alifanyia kuwa laana kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Ukianza kujiangalia katika kioo cha neno la ukweli ya Kristo Yesu kwamba Kristo Yesu aliondoa laana, aliondoa fadhaa, akazigongelea msumari, ndipo ile laana ya ukoo na familia itakuwa haina nguvu juu ya maisha yako. Napaswa nikijiangalia, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Lazima Kristo Yesu ndio aonekane zaidi. Utu wa kale unapaswa usulubiwe, ugongelewe msalabani. Hatupaswi tabia za asili na makuzi na malezi tuliyokulia zionekane katika utumishi wetu, katika kuongea, kutafakari au kuenenda kwetu. Nikijiangalia katika Yesu Kristo, napaswa kujiona ni mtu mwenye mamlaka. Biblia inasema Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 inasema tulifufuka pamoja naye na tukaketishwa pamoja naye. Wapi? Mkono wa kuume wa Baba. Tunatawala pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Ukijiona katika kioo cha Yesu Kristo kwamba wewe ni mtawala, utakuwa na nguvu ya kuamrisha vitu na kufanya vitu viweze kutokea. Utakuwa na nguvu ya kuiambia magonjwa na vitu vijiarrange, rearrange vizuri na vitokee kwenye maisha yako. Ni mpaka ujione katika Kristo Yesu ndiyo mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 12 mstari wa 46, Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe na nuru. Ni mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminiaye mimi asikae gizani. Lengo la Yesu Kristo kuja, anasema nimekuja ili niwe nuru ya nani? Ya ulimwengu, ili kila atakayeniamini asikae gizani. Na Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 16 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Akina nani? Wale tunaomwamini Yesu Kristo, tunayoamini kazi ya msalaba, kazi kamilifu ya kidhabihu. Tumefanyika kuwa nuru ya nini? Ya ulimwengu. Yesu Kristo anatufananisha ni sawasawa na taa iliyoweka katika mlima, kule mlima, juu ya mlima. Mwanga wake hauwezi kujificha, watu watauona tu, kwa kuwa mlima uko juu, watu watauona tu. Ndio maana ni rahisi zaidi watu kuona madhaifu ya mtu aliyeokoka. Kwa Sababu tayari sisi ni nuru. Siku ambapo giza linapoonekana ni rahisi sana kuonekana na kutambulika. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Yesu Kristo akasema mmekuwa ni nuru ya ulimwengu. Lengo lake ni nini? Anataka tukaangaze kwa watu wa mataifa. Aliposema nabii Isaya kwenye Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, inuka uangaze, hajamaanisha ukaangaze katika ndoa. Watu hiyo andiko wanaitumia vibaya. Kuanzia leo nuru katika ndoa yako imekujia, nuru katika familia yako imekujia, nuru katika uchumi. Hapana, Yesu Kristo anazungumza habari ya wokovu umekujia, nenda kauoneshe kwa watu wa mataifa. Acha, ruhusu watu wamuone Kristo kupitia nuru iliyoangaza ndani yako. Inuka, wafikie watu. Ndio wito mkuu tuliopewa kwenye Mathayo sura ya 28, andika mstari wa 19 na wa 20. Wito mkuu Mathayo 28 19 na 20 wa kuwafanya mataifa, watu wasiokuwa na Mungu, kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa kufanyaje? Kwa kuwafundisha. Kuwafundisha nini? Habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo neno lake ni nuru inayoangaza. Watu wanaposikia lile giza lililoko katika fahamu, katika mioyo ya watu, ule mfumo wa duniani unakuwa transform, unabadilishwa kupitia maarifa na neno la Mungu. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Yesu Kristo mwenyewe anasema kwenye Yohana sura ya 17, andika Yohana 17 mstari wa 17. Anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Hatujitakasi kwa damu ya Yesu Kristo, najinyunyiza damu ya Yesu Kristo, najitakasa kwa Yesu, yale niliyoyafanya, yale ninayokumbuka na yasiyokumbuka. Acha kupoteza muda, ni matumizi mabaya ya damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo ilifanya jambo moja tu, ilifanya ondoleo la dhambi, ikatupatanisha na Mungu sisi tuliokuwa mbali na Mungu, ilirejesha mahusiano kati ya mtu na Mungu. Waefeso sura ya pili mstari wa 13. Kinachotakasa akili, mawazo mabaya, hisia mbaya, maneno mabaya, kinachotakasa mwenendo wa mtu sio damu ya Yesu Kristo. Tuache kuitumia vibaya. By the way, damu ya Yesu Kristo sio kimiminika, ni uhai Kristo aliotoa. Kinachotakasa ni maarifa ya neno la Mungu. Mgeukie jirani yako.